Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakupa dua hii ndugu yangu Muislam, kamuombee mgonjwa wako anayesumbuliwa na tatizo lolote. Mgonjwa ambaye anaumwa na matatizo, ana mashaka mengi kuhusiana na mabala yake na maradhi yake katika mwili wake, inshallah muombee dua hii mara tatu tu. Dua yenyewe inasema bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dua hii kamuombe mgonjwa wako yote. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dua hii ndugu yangu Muislamu, muombee mgonjwa wa aina yoyote anayesumbuliwa na mashetani, majini, mabalaa. Ima unaweza kuchukua maji katika chombo, kisha yale maji ukayasomea dua hii mara tatu, kisha mgonjwa ule akawa anakunywa na mengine akawa anaogea. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi ya aina yoyote Allah atamponesha mgonjwa huo. Kasome dua hii, mfanyie dua hii mgonjwa wako yote. Kama unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote, basi msomee dua hii mara tatu, au chukua maji yasomee dua hii mara tatu, alafu ule mgonjwa atakuwa anakunywa na mengine atakuwa anakogea. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atapona maradhi yake. Hizi ndo faida na ndio fadhila aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tukutane katika darasa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.